Madukani nini. Alafu utaandika kwenye akaunti yangu ya? Kwani wewe unaelekea wapi?
Okay. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Habari?
Salama mme wangu, habari za huko?
Salama tu, wazima nyumbani.
Wazima kidogo.
Vipi, unaendeleaje hali zako?
Maendeleo yangu si mazuri sana mme wangu.
Wewe kuna tatizo gani tena?
Si unajua mtu ukiwa mjamzito, yani homa hata hazikuishi kila siku hili lile. Yaani mtoto ananisumbua kweli kweli, yani fujo fujo, yani sina taraha.
Pole pole sana.
Sasa tofauti na hivyo pia nilienda clinic. Nilipoenda clinic wakawa wamenichunguza. Sasa katika uchunguzi ikaonekana yani inabidi uangalizi wa hali ya juu ili kuweza kuitunza vizuri hii mimba. Kwa hiyo sasa kuna hospitali maalum, kuna kampuni ambayo ipo kwa ajili ya kushughulikia watoto na wamama wajawazito. Kwa sababu walipoangalia wanasema mtoto kashuka chini, sasa inabidi waweke kitu kwa ajili ya kumkinga mtoto ili mimba isiweze kuharibika. Vinginevyo mimba itatoka, tutampoteza mtoto wetu mume wangu.
Okay.
Ya.
Sasa hilo sio jambo la kufanyia mjadala. Tunatakiwa tuwe tayari kupoteza chochote kwa ajili ya kuhakikisha mtoto wetu anakuja salama duniani. Hebu sasa, kwani kunahitajika nini ili iweze kufanyiwa hayo mambo?
Mume wangu zinahitajika pesa.
Oho, sasa ni pesa kiasi gani?
Yeah.
Maanake unajua tunatakiwa sasa hivi tujitoe kwa ajili ya mtoto, lazima tufanye maandalizi, tuwe tayari kwa lolote, kwa ufupi, lazima tuhakikishe kwamba mtoto wetu anakuja salama. Basi wewe fanya tu hizo hesabu, alafu nipatie mimi taarifa. Tatuma hizo pesa haraka iwezekanavyo.
Sawa, wamesema kama milioni 2.5 hivi ndio naweza nikashughulikiwa vizuri.
Basi ni kuzama kweli kwa leo tu nitakutumia hiyo kesho asubuhi na mapema uende kuanza hayo matibabu, hiyo ratiba. Umenielewa vizuri?
Unanitumia leo mume wangu?
Leo hii jioni kabla jua halijazama atakuwa pesa imeshakufika tayari.
Haya, asante.
Wala lisikupe shida hilo. Pole sana kwa maumivu, na usione kwamba anakutesa sana, akija huyo atakuja kukusaidia baadaye. Pole sana.
Haya, asante mume wangu. Uwege kweli wewe. Takulaje safari hii?
Mimi mbona toka nimekuja na kuona una raha, yani upo upo tu. Kuna tatizo gani? Bwana na wewe usiongee bwana, ushaanza mambo yako. Kuongea. Wewe acha tu kitu gani?
Ni kweli Mariam. Hiyo furaha yangu mimi itatoka wapi?
Wewe ushaanza tena. Kuna nini tena?
Nishaanza. Unajua saa ingine mtu unavyoamua kuweka uongo, kubumba uongo, ujue la kumalizia.
Haya, lipi jipya?
Si unajua kuwa Karimu anarudi.
Kuna ufurahishi na hilo?
Ah, Mariam, nitafurahi vipi? Huko Karimu aliko anajua kuwa nina mimba ya miezi 7. Anakuja hapa hakuna tumbo, hakuna nini. Nitamueleza vipi?
Kwamba mimba ina miezi?
Kuna usichokijua wewe. Kila kitu unakijua, unachoniuliza mimi kitu gani?
Sio kila rafiki yangu. Unajua unafanya mambo ya hatari sana. Kwa nini unamfanyia hivyo? Kwa nini unamfanyia hivyo mumeo? Anakujali, anakupa kila kitu. Haya, mwanaume wa watu katunza mimba hiyo, anajua mwanamke wake ana mimba ya miezi 7.
Sasa yanakujaje?
Nakwambia tusubiri kwanza nikwambie. Anajua hiyo mimba sijui ina miezi 7, leo anakuja hamna kitu. Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Unaacha hapa tukae tuanze kushauriana vitu vya maana, unaanza kunilaumu. Sasa unavyonilaumu itasaidia nini?
Haya, hilo umeshalitunga. Tena sasa hivi unataka tufanye kitu gani?
Alafu ujue Mariam, mimi saa nyingine wewe tunagombana hivi. Yaani nakushauri vitu vya maana, tunaongea vitu vya maana.
Sio hivyo, lakini sina kwambia ukweli. Manake
Nakumbuka Siku tumeenda hospitali kuniambia kuna dokta sijui unafahamiana naye, mlikuwa mnaongea pale. Mama.
Haya, sema ulikuwa unafikiria kitu gani?
Sasa mimi naomba tufanye hivi. Ili kama kutatokea matatizo yoyote labda wakitaka mume wangu ushahidi, yule daktari atolee ushahidi kwa hilo.
Lingine hilo.
Mimi naomba tumseti yule kaka, ionekane nimeharibikiwa. Umenisoma? Ionekane sio amenitoa mimba, sio nimeharibikiwa, sio yeye atajua afanye nini, kwa sababu unajua madokta wanajua na wenyewe kwenye issue zao. Ili baadaye mume wangu akitaka ushahidi kweli yule daktari aseme mimi ndo nilimshughulikia huyo mke wako mimba iliharibika. Umeona?
We Sufi wewe. Hivyo huogopi kufanya mambo ya namna hii? Sufi la hicho wewe.
Hatari mimi ananitoa mimba, mimi nina mimba. Hatari sasa hapa. Hatari hapa nina mimba miezi 7 hapa iko wapi tu?
Hata kama hauna huo uongo huogopi?
Mimi ninachotaka ni huyo daktari ili kesho na kesho kutwa kama mume wangu atahitaji ushahidi aweze kusema kweli binti mimi nilimshughulikia.
Dunia hii haina siri ndugu yangu.
Atajua vipi? Nani atamwambia hapa tunaongea mimi na wewe pamoja na huyo daktari, nani atamwambia?
Sasa sikiliza.
Sio sikiliza, atajua vipi kwanza?
Mimi hizo habari za kuongea sijui nini mimi siwezi.
Naona imeishia hapo.
Nakupa namba zake za simu labda utafanya mwenyewe, ila mimi siwezi kwenda kumwambia yule dokta, utamalizana naye mwenyewe. Yasije yakabumburuka huko kubumburuka, sitaki mimi matatizo sitaki. Takupa namba zake utaongea naye, haya, utamalizana wenyewe.
Kwa maana hiyo unaniruka.
Kama no usikuruki, lakini na mambo mengine sio unafikiria kwanza bwana.
Unanikataa.
Mambo kama mambo ya hatari unajua. Unanisikia?
Wewe ndio ushaanza na yaani mimi ndio unachonikera hivyo Mariam. Yaani nikikwambia kitu tu lazima uanze mambo yako ya kupinga pinga hivi, unajifanya mwema sana eh. Hii unaanza kupinga.
Basi mama, tutaenda kwa daktari, lakini kama nilivyokuambia mimi nitakupa namba zake, mambo mengine mtamalizana wenyewe.
Haya bwana. Haya. Haya bwana. Sio tatizo.